Kama Mungu anaweza. Hizi siku 6 zote amefanya kazi, lakini hii siku moja ndio naona ndio inaweza kumlipia deni. Maanake haamini alichojifunza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko anasema imani isiyo na matendo imekufa. Wapendwa wengi wanatembea na imani iliyokufa, hata kama wanakuambia Bwana Yesu asifiwe. Imani iliyo hai imebeba matendo. Imani iliyo hai inatembea na uzima. Imani iliyo hai inatembea na nguvu zinazotawala milele. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Ukristo wa kweli huwezi kuona leo kaanguka tena kasimama, kaanguka tena kasimama, anakuwa kama na kifafa. Huwezi kumwona yuko hivyo. Yaani unavyomuona leo, kesho unamuona zaidi. Unavyomjua leo, kesho utamjua zaidi. Nisikilize, wanafunzi wa Yesu walikaa na Yesu hawakumjua. Siku ambayo ilikuja dhoruba wakiwa baharini wote, wamekaa mle kwenye boti, sijui mtumbwi, wote pamoja. Wakati wao wanalalamika, wanahangaika na maji, Yesu amelala usingizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Baadaye wanamwendea wanamwambia, Bwana, huoni kuwa tunaangamia? Yesu anapoinuka anawaambia, enyi wa imani haba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi kuna dhoruba kwenye uchumi wako, haijalishi kuna dhoruba kwenye familia yako, haijalishi kuna dhoruba ofisini kwako, mwamini Bwana. Haijalishi wanafanya nini, nisikilize kwa makini. Wakati Shadraka, Meshaki na Abednego imeandaliwa tanuru ya moto, hawakuiangalia hiyo moto, walimwangalia Bwana. Ile tanuru haikuwatisha, ile moto haukuwatisha, wala maneno ya mfalme hakuyatisha. Usikilize, usitishwe na unachokiona, usitishwe na unachokisikia kutoka kwa Bwana. Hicho ndio hatari kuliko unachokiona. Yesu asifiwe. Haleluya. Hawakutishwa na ile tanuru ya moto, hata kama inawaka, hata kama unaonekana. Walitumia moto usioonekana, walitumia asichokijua mfalme, walitumia asichokijua mfalme, asicho nao kuwa ni silaha. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo Bwana anakufanya, ndivyo ambavyo Bwana anakutengeneza, ndivyo ambavyo Bwana anakuumba wewe kwa ajili ya Ukishakaa kwenye njia ya uzima, hautishwi na unachokiona. Haijalishi umesikia wamesema ukoje, haijalishi umesikia wamesema watakukataa, haijalishi umesikia wamesema watakutenga, haijalishi umesikia wamesema watakupeleka jela. Mwamini Mungu wako. Ndio anasema kwa kila aaminiye ili awe na uzima wa milele. Hakuna anayeweza kukatisha uzima wako, hakuna anayeweza kukatisha baraka wako. Usikilize, licha ya kuwa waliwachukia kina Danieli, walimchukia Danieli, chuki yao haikuwa na nguvu ya kumwondoa. Licha ya kuwa waliwategea mitego, ile mitego yao haikuwaweza. Hivyo ndivyo ambavyo adui zako hawatakuweza wewe, hawatakuweza wewe, hawatakuweza wewe na uzao wako kwa jina la Yesu. Nguvu iliyo katika uzima ulio katika Kristo Yesu, lazima umwamini yeye. Haijalishi unamuona nani mbele yako, hakikisha unapoamini anachokisema hiyo, unamwamini Mungu kwanza, unayaishi ya Bwana kwanza, unayasema ya Bwana kwanza, unayatenda ya Bwana kwanza. Unapoishi katika hayo, walichokiweka mbele yako inakuwa dhaifu. Usikilize, udhaifu wa moto ulianzia kwenye walichokiamini. Wao walipomwamini Mungu wao, tanuru ya moto ilikuwa dhaifu. Mwamini Bwana, mashetani yao yatakuwa dhaifu. Mwamini Bwana, uchawi wao ni dhaifu. Mwamini Bwana, magonjwa yao ni dhaifu. Hautadhurika. Ninasema hautadhurika. Ninasema hautadhurika. Ninasema hautadhurika kwa jina la Yesu.
Amen.
Udhaifu wa tanuru ya moto haukuanza kwa kina Daniel kisa wao ni kina Daniel. Haukuanza kwa kina Shadrach kwa sababu wao ni kina Shadrach. Ni kwa sababu walimwamini Mungu wa kwao. Ile imani ya kumwamini Mungu wa kwao iliua nguvu ya moto. Unataka kuwa nguvu ya wachawi. Usikilize, walipoingia kwenye jumba la kifalme walikuta wachawi ambao hawana uwezo wa kuwafanya chochote, hawana uwezo wa kuwatendea chochote. Walilishika neno la Bwana. Usikilize, Musa alipolishika neno la Bwana, wachawi hata kama fimbo zao
Amen.
Hautaomba wachawi wawe dhaifu kwako. Hautaomba laana iwe dhaifu kwako.
Yes.
Hautaomba magonjwa yawe dhaifu kwako. Wenyewe watu watajikuta amekuwa dhaifu.
Yes.
Kwa nini anapita mteule? Kwa nini anapita mwenye kusudi la Bwana?
Yes.
Kwa nini anapita mwenye neno la Bwana? Uwe wewe ndani ya nchi, uwe wewe nje ya nchi, uwe wewe ndani ya taifa hili, uwe wewe nje ya taifa hili. Neema hiyo iwe juu yako, neema hiyo iwe juu yako, neema hiyo iwe juu yako kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Nimalizie pale mwisho hapo hapo. Hiyo mistari mingine utasoma kwa muda wako. Angalia kitu kingine. Nikwambia leo nahitimisha somo hili kwa ajili ya somo jipya. Kwa hiyo ni vizuri pia ukaona namna ya kuweza kusimama kwa kiwango ambacho Mungu anataka usimame. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mstari ule wa ile sura ya 3, mstari ule wa 15 anasema ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye, maana ndani ya Kristo. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ukikosa uzima unapotea. Neno ili kila mtu amwaminie asipotee, maanake usipomwamini unapotea. Kupotea kwa Wakristo wengi upo kwa sababu hawaamini. Na ndio maana unaweza ukajua usichotakiwa kukijua, unaweza ukakiishi usichotakiwa kukiishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukafanya usichotakiwa kukifanya. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokuamini. Ndio maana anasema ili kila aminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kumbe usipomwamini Yesu lazima upotee. Utapita kwenye njia ya mauti, utapita kwenye njia ya aibu, utapita kwenye njia ya umaskini. Yasitokee hayo kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Yasitokee hayo kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Simama pale uliposema, Mungu Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru, maana nimekusikia, maana nimekusikia wewe kwa lile neno ulilolituma kwangu, kama ambavyo imeandikwa, umelituma neno lako nalo halitarudi mpaka limetimiza makusudi yako, nami nimelipokea ili likayatimize makusudi ya kwako kazini kwangu, darasani
Mungu, kwa jina la Yesu ninakushukuru, maana nimekusikia, maana nimekusikia kwa lile neno ulilolituma kwangu, kama ambavyo imeandikwa, umelituma neno nalo litarudi mpaka limetenda makusudi, nami nimelipokea ili likayatimize makusudi yako kazini kwangu,